Msaada wake. Kila mtu apige kelele, sema walioniharibia watu wangu wazuri, walioniharibia watu wangu wa nguvu, kuanzia sasa hivi tunavyoongea, Bwana, waibishe wao, wafedheheshwe. Kuna watu wamekaribia marafiki, kuna watu wameharibu watu wazuri, ili kesho akaenda hakika akaenda mapia kwa nuru aliye juu, kabla hajakaa naye, kabla hajaishi naye, kabla hajafanya naye chochote, anapinduliwa, anapinduliwa, anapinduliwa katika jina la Yesu. Tena pindua, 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 pindua katika jina la Yesu. Pindua, pindua, wanaoharibu watu kwenye akili, wanaoharibu watu kwenye ufahamu, piga kelele, sema pinduka, pinduka. Pindua waliokuharibia marafiki zako, pindua, pindua, pindua matumaini yao. Hicho anachotegemea hakitatokea, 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 hakitatokea. Nakwambia pindua, usinifanyie fanyie hivi. Upige mswaki hapa, tunafanya kazi ya Bwana. Pindua hiyo hiyo roho ulionayo na yenyewe ipinduliwe, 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 ipinduliwe. Kwa sababu kuna watu wengine ni wachafu. Ijumaa tumefundishana hapa, Jumatano tumefundishana hapa. Uchafu ni wa umaskini, uchafu ni wa roho ya kukemea, uchafu ni wa roho wasiofaa. Pindua hizo roho. Unakaa nyumbani, hiyo nyumba inanuka kama vile ina maji, inanuka kama mkojo, hiyo roho inafukuza kwa jina la Yesu. Hebu pindua hizo roho, pindua hizo roho, pindua hizo roho kwa jina la Yesu. Pindua, pindua, pindua maroho machafu. Hiyo ni laana ulionayo, lakini najua hiyo ni laana kabisa. Unakaa nyumbani na unadeki, unakaa nyumbani kunakaa vizuri, lakini kunanuka. Hizo ni roho za kuleta uchafu wewe. Futa hiyo roho kwa jina la Yesu. Hiyo roho haitatokea na usinikasirikie. Hiyo ni roho kwa ajili ya kuondoa nyumbani kwako. Kama ni mwanamke na ni mchafu, mwachie mwanaume nafasi aendelee kutumaini. Mwambie jirani yako, mahali pachafu Roho wa Mungu akae. Ndio maana Mungu anasema na malazi yenu na yawe safi. Maanake Mungu anatamani kutumia. Mama, achana na wale watu wanakutoa kwenye uwepo, achana na wachezi. Mungu anafanya kitu leo, mabadiliko yatokee kwenye akili yako mpaka kwenye mshika kwa jina la Yesu Kristo. Piga makofi vizuri. Tafuta mahali ukae, tafuta mahali ukae tuombe. Tafuta mahali ukae. Kimbia. Kimbia kabisa. Kimbia kabisa. Kuna kitu nitakifanya hapa leo. Liwalo na liwe. Nikikwe. Umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Miguu yangu ikusifu,